Semina yetu kiujumla, ujumbe ambao umebeba, sitaanza mwaka nikiwa na wachawi wa maisha yangu. Sitaanza mwaka 2024 nikiwa na wachawi wa maisha yangu. Na nikakwambia hivi, Mungu anapoachilia neno ama ujumbe, ujue ujumbe ule kuna watu waliowalenga. Ujue ujumbe ule ameuleta kwa majira yake, kwa sababu aidha kuna watu wanatakiwa watengeneze na Bwana, warudi kwenye njia yake. Wasiposikia inawezekana kabisa wakaondoka. Na nikakwambia hivi, Mungu wakati ananipa ujumbe huu akaniambia, wewe Emmanuel, kukiwepo na mchawi yoyote anayefuatilia maisha yako na asiyesikia, manake kuondoka ataondoka. Na akaniambia ikiwa kwenye familia unaotoka, yaani upande wa baba, upande wa mama, wapo, utasikia habari zao, watachomoka. Na nasikiliza, tunapozungumza kwa habari ya uchawi, upo Biblia, sijaanza kuhubiri, sijaanza kufundisha, upo. Akaniambia sikiliza, kuna watu tangu hujazaliwa, yani hata mimba yako haijatungwa, wao walikuwepo mpaka sasa hivi wao. Na hao watu ni washirikina vya kutosha. Kama ni injili wameisikia sana, lakini hawajataka kubadilika. Na ndio maana Mungu anasema kuna mahali usimwache mchawi na akaishi. Kwa nini? Ukimwacha aishi na amepanga kukuua, maanake atakuua wewe, naye ataendelea kuishi. Haleluya. Nimekwambia hivyo hivyo kwamba Biblia inasema heshimu mamlaka iliyoko duniani. Mungu amesema tuiheshimu. Usipoiheshimu manake mamlaka hii iliyoko duniani itakufundisha. Ndio maana umeweka magereza hii hata sasa hivi uone watu watakukimbiza kukamata wakakupeleka kule unawekwa. Manake ukiwa wewe ni konki master, unajua hata wizi umeenda na advance. Kuna vibaka wanaoiba kuku za watu kama sasa hivi msimu wa sikukuu, hao ni vibaka. Kuna majizi yanatumia mpaka silaha, yanavunja, tumia silaha za moto. Haya yanayotumia silaha ya moto kuna namna ya kukabiliana nayo. Kwa hiyo kama askari anakabiliana na jambazi aliye na silaha, maanake silaha hiyo akicheza anaweza akauawa yeye. Kwa hiyo manake aidha afe yeye ama afe nani, askari. Sasa kwenye mfalme vivyo hivyo, shetani yupo na hawa, na shetani anapotenda kazi anatenda kwa viwango. Haleluya. Wako wachawi, lengo yao ni kuja tu pengine kukufanya usilale. Ndio wale ambao unasikia wanatembea juu ya nyumba, yaani kiki, ama wanaona wanapotetemeka mpaka wengine wanajikojolea ndani, anacheka kweli mchawi. Yeye ni hivyo tu, anataka kuone kwamba usiku watu hawalali. Lengo lake ni hiyo, hawezi kuua, ila lengo lake ni hiyo, ni kutetemesha tu watu, lengo lake hiyo. Wengine wanabadilika wanakuwa mapaka, yanalia utafikiri mtu na hao, yeye nafikiri sauti ya mtu kabisa, ile yenyewe burudani tu kutetemesha, lakini hana kiwango cha kukua. Sasa hawa na wenyewe ni lengo lao. Sasa kuna ile lengo ambayo ni makofi, yaani yenyewe lipo kwa ajili ya kuua. Sasa Ashuru amekuja ili ya kumaliza. Sikiliza, ndio maana Mungu naye akasema wa design hii, kuna wale ambao tunaweza tukawaambia toka mbele, lakini kuna wengine hawafukuziki, washakuwa makofi. Sasa hawa dawa yao ni kuondoka. Nikakwambia kwenye wiki hii, kabla mwaka hujaisha, kama ambavyo mwaka huu tulivyoanza, nikakwambia tutapita katikati ya maadui, na kama wewe hujaona tumepita basi ni wewe, lakini kuna wenzetu hapa imepita. Kanisa tumepita. Unaelewa vizuri? Yaani tumepita na tuendelea kupasua. Alafu nikakwambia kwa macho yako utaona, kwa masikio yako utasikia. Mwaka huu umesikia vitu vingi sana ambavyo hujawahi kuvisikia.
Na umeona vitu vingi sana, na kama mwaka umefunga kwa macho yako utaona na kwa masikio yako utasikia. Kwa nini tunaye Bwana tunayemtumikia na anayetuhakikishia? Na nikakwambia kwamba hivi sauti hii ama tamko hili lilipotoka, sio kwamba hawasikii, wanaelewa kabisa kwamba kule kumewaka. Tulifikiri kwamba wamemaliza 120, tumeishia hapo, tumeamsha tena kingine. Ndio tangazo hilo umesikia. Nikakwambia hivi kuna kusarenda, kuna watu kukimbia, kuna watu kudondoka. Nakwambia kama Mungu aishivyo, macho yako yameshuhudia mengi. Hata wewe unajua maarufu kwenye anga hili la Geita, wewe mwenyewe umeona. Tuko mahali hapa kumthibitisha Bwana, na kwenye semina hii ya siku 7 Bwana atathibitika na utaona katika jina la Yesu Kristo. Ngoja nimjibu huyo. Anasema huyo bwana anaongea habari za kuua watu. Sikuanza mimi kuua, shika Biblia. Kuna watu waliuza maeneo, wakaenda kanisani, tena wakaambizana, wewe mimi natangulia Bwana wewe, manake wewe sasa habari za kutengeneza nywele hizi tangu mwanzo asubuhi hata yeye mjamaliza. Mwanaume akasema acha nitangulie mimi. Akawakuta wanaume akakuta mitume wa Bwana wako hekaluni kama hivi ambavyo ndivyo mimi. Wakaenda pale, wakamuuliza Bwana, wewe umeuza kitu, leta ile 10%. Akadanganya, kitokea nini? Akafa. Yaani 10% tu akafa, fungu la 10 kuiba akafa. Maaposto hao, mitume hao. Sikiliza, akaja na mke wake ameshajikwa, akaja pale na akaja pale, anaulizwa naye anaongopa. Kaambia sikiliza, sasa hivi wametoka kumzika nani? Bwana wao. Na sasa hivi utaondoka. Kama mtu aliiba tu fungu la 10 akapigwa mweleka akafa, mchawi na wewe inakweli. Hawa si mitume, ni mitume wa Yesu waliokaa na Yesu, yaani walikaa na Yesu wakafundishwa na Yesu, wakaua tena wakati mmoja hekaluni kama hapa tulivyo, yani mtu unaona anadondoka hapa tu, unaambia hapa mashemasi, wewe chukua ukachimbieni kule. Walio ndani ni mitume waliokaa na Yesu. Sasa hivi ufahamu mwanangu, ufahamu, ufahamu. Mimi nimekataa, sema tunakataa, sema tunakataa, sema tunakataa. Tunaelewa maandiko na sisi tunataka kuishi kwa maandiko. Yesu akasema mimi sikuja kutangua Torati, yaani sikuja kuibadilisha Torati, lakini kuja kutimiliza. Unajua anaposema kutimiliza, kama kuna mapungufu yeye kuja kuweka hiyo 100%. Yaani hakuja kupunguza, ila alikuja kuongezea palipo na mitume wa Yesu waliua, wakasema wewe kosa la kumkufuru Roho Mtakatifu. Chai. Kwani wachawi hawamkufuru Roho Mtakatifu wa Mungu? Kuua mwanadamu wenzako amri inasemaje? Si usiue. Sasa mbona wanaua? Si wanakufuru? Hebu tikisa masikio yako kwanza, hebu funguka nielewe kwanza. Aya. Hii injili tamu. Unaelewa vizuri? Hawa mitume wakaona Yesu mwenyewe kwanza, mitume walijifunza kwa Yesu. Yuda walikuwa naye. Hakuna watu mkaa wawili watatu hata humu. Tukichukua mtu sasa hivi tukaleta na kundi la watu fulani kutoka sehemu nyingine tukawachanganya, hawajuani. Siku moja kwenda jua likate chwe, inawezekana mmoja wao kashapata rafiki, yaani wameshakuwa marafiki. Unaona vizuri? Hata Yuda kwenye wale mitume 12 alikuwa na rafiki. Unanielewa? Alikuwa na rafiki. Alipoona kwamba amemsaliti Yesu na Yesu alinyamaza kimya mpaka Yuda anajua, waliona kwamba Bwana alijua na aliruhusu Yuda fanya. Alo, naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba sitovuka mwaka 2024 nikiwa na wachawi wa maisha yangu, mimi nimemaanisha labda wewe wako, kama hujamaanisha maanake utabaki kama ulivyo. Na nikakwambia hivi, Hatutauliza, hebu usiulize mbona fulani sijamuona. Nilikwambia tangu mwanzo kuna watu wanataka kuvuka nao.